Hello, hello, hello friends. Habari ya asubuhi. This is now the end of Chorea. The end of Chorea. Yaani huyu jambazi sugu, the dangerous criminal, Chorea, amesumbua sana. Amesumbua sana. Na kwa wale watu katika hii kesi yote, wale watu ambao walifanya hii kesi iwe ngumu, wale watu ambao walisababisha hii kesi iwe na maponde na milima mingi. Hey, mimi niko na furaha, wacha nikwambie. I'm happy. Manake nikiona kaidi mwenye anasumbua akisapatikana afanyiwe ile haki yake. Yaani mimi huwa sioni kama ataweza regret hata kama atauawa. Sioni kama atasikia vibaya. It's not good to kill. Lakini mtu kama huyu akiuliwa, mimi ninaona ni kama ana deserve. Hiyo ni haki yake. So ina maana ukikosa kumuua unamnyima haki yake. We, I mean that. Mimi nikiona mtu kama huyu Chorea akikosa kuuliwa, mimi naona ai jameni, mbona unanyima Chorea haki yake? Haki yake ni kufa. Asafirishwe na mapema aende. Unaona yale mashimo yalikuwa yanachimbwa kura makaburini. Na kuna uwezekano kuna watu walikuwa wameua mahali fulani. Sasa ametumana wale vijana wachimbe mashimo ili akuje kusika huko na usiku. Na kuambia hiyo ndiyo shimo yenye Chorea atashikwa, hatawekwa ndani mzima mzima. Wacha nikuambie, kabla sijaongea, sijaanza mimi, naomba kama hujasubscribe kwa hii YouTube channel, tafadhali fanya hivyo tukisonga songa mbele. Wale ambao mmesubscribe, thank you na mbarikiwe sana. Na yule ambaye hajasubscribe, subscribe pia. Na washukuru nyote. Kwanza, kile kitu ambacho nataka kuanza nayo, mimi nafurahia sana Senior Dave. Senior Dave, unajua sometimes huwa hata ni Biblia inasema ama nini? Wanasema yani chuma kinanoa chuma kingine. Yes, chuma ndio inanoa chuma ingine. Yani naona Senior Dave saa hii amekaa na ma-DCI. Amekaa na wao siku zake zote kufanya kazi, kutembea. Saa hii I can tell you Senior Dave is thinking like a DCI. Akili yake saa hii venye inafikiria, ni sawia na DCI. Yeye ndiye alikuja na hiyo idea akasema, na huyu Chorea, what if tumtafutie mwanamke mrembo mzuri ndio tuweze kumweka mtego na huyo mrembo. Hey, hii nayo, hii ni kali. Hii sasa, hii ndio ile yenye ninasema hapa ndio imefika mwisho wa mawazo ya Chorea. Maana Chorea kila mahali ambapo amekuwa akifuatwa anatoroka. Kila mahali akifuatwa ameshaepa. Mpaka DCI Njagi akasema huyu mtu kwani location yake inakaa aje? Tukienda anaenda. Tukifanya nini anaenda. Yaani alikuwa ni kama alikuwa na information fulani, akiwa traced, asapata information pa unatafutwa. Chorea anaepa. Lakini kwa mwanamke, hey, mwisho wa mawazo. Hii yani inafanana kama ile yenye wanasema kufa kwa nyani miti yote uteresa. Hapa sasa ndio miti yote inateresa kwa Chorea. Ujanja wake wote umefika jangwani sasa. Yes. Manake tena kuna mahali nilikuwa nimekuambia, by the way, mwanaume akisaa sinya kabisa, ukitaka kumfikia, hey, we mtafutie kademu tu kazuri kazuri tu hivi, kama safi kazuri, tumia yeye na kuambia very weak, atakuwa ameisha, ameisha kiukweli. Wanawake, hey, don't joke with these ladies. These ladies, yani kama ni kazi ya FBI, mwanamke anaweza akafanya kazi ya FBI vizuri.
Waza hii ya kuwindawinda wanaume machangiri kama haya. Hey, wanawake bora ako tu vizuri, anaenda anajifanya, anaanza ufriendly vizuri vizuri vizuri, anakwambia haya sasa si tuende kwa kakecha mahali. Hey, unafikiri waenda kakecha, waenda kwa seri. Unapelekwa kichinjioni ukidhani ushaangukia, kumbe ushaangukiwa. By the way, wacha nikwambie hivi. Hii kesi ya kutafuta champe imekuwa ngumu sana. Lakini kwa sasa hivi mimi nashukuru Mungu kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanafanya hii kesi iwe ngumu na ngumu zaidi, sasa hii wako mawindoni. Yaani wasawindwa, wasashikwa tayari. Hata si wako mawindoni. Wasapatikana. Maana OCS yeye ya sasa yuko ndani. OCS anajifanya yeye, yani kwa sababu yeye ni OCS, yani anajiona kuwa yuko above the law. In this Kenya, ukicheza na DCI Njagi utakuwa above the law. Shindwe. Huyo sasa alishapatikana ndani. Huyo mtu ni wa kufinywa vizuri, ni wa kufinywa vizuri mpaka mwishowe ni kuua huyu mtu. Ana deserve. Maana mtu mwenye, by the way, wacha nikuambie, mtu mwenye ameenda akatafuta watu, yeye amewaajiri, na yeye kazi yake ni kutafuta watu wakiua, akitafuta kidini akienda kuuza, akitafuta maini akienda kuuza, kwa sababu amejua hizo viungo vya mwanadamu hakuna mahali kwingine siko na spare. Na kuna watu wametumia hizo viungo vyao vibaya, wako mahali fulani wanaenda kufa na wako na pesa. Sasa wanaweza kuvinunua at any cost. Mtu auawe, wao wachukuliwe kidney, kwa sababu kidney yake haifanyi kazi zote na hakuna mtu mwenye ako ready kumpa kidney. That is why kidney zinauzwa pesa mingi. Na sasa watu majambazi wameingilia biashara kama hii. Kata mtu, toa kidney, enda uza. Wanatengeneza pesa. Lakini pesa mbaya. That is why mimi ninasema hawa watu si wa kuonewa huruma. Hawa watu ni wa kuwekwa chini, uliwa one by one, mariswa. As long as amepatikana kama huyo OCS, huyo finye yeye vizuri, aseme ukweli, alafu mwishowe ni kumalizana na yeye. Kwanza mimi napenda sana vile DCI Njagi saa hii wanafanya kazi wakiwa na askari. Aliambiwa yule jamaa akiwa kwa buti amesundwa huko kama mende ambayo imeshikwa kwa mtego ile ya kushikapanya ile ya guru mingi. Ametandikwa hapo. Akaambiwa hebu leta hizi vidole zako. Leta hizi vidole ama tukatekata hizi vidole. Yes. That is the way to go. Hakuna kupembeleza mtu kama huyo. Anza kukata vidole kidogo baada ya kidogo. Mtu kama yule CS, hiyo ndio kitu ana deserve. Kata leo kidogo kidole kimoja. Wacha alie. Alie kama ng'ombe, kama mbuzi ambayo imeenda kuchinjwa kichinjioni. Wacha achukue tena kidole kingine tena siku nyingine, kata hiyo. Akiendelea kuosha osha hizo vidole ambazo zimekatwa, well and good, no problem. Maana yeye pia hana huruma. Mbona sisi tumuone huruma? Tena kesho ingine ikifika, kata kidole ingine. Tena siku ingine ikisha, yani yeye siku baada ya nyingine anza kukatwa vidole. Sikiisha kukatwa sa mikono, anza kukata sa miguu. Mwisho wake ni kuanza kukaa hiyo miguu, kukata miguu na mikono kwenda juu. Yani huyu mtu I feel the pain. I feel the pain. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mpaka aregret yale yote ambayo amefanya humu duniani. Si eti mtu achukuliwe tu, achukuliwe awekwe kinyonga pa grinder ipite na mara moja, uchungu hata sikia. Maana atakuwa kichwa na kiwiliwili kando kando, basi yeye chake kimeisha. No. Huyu mtu wacha feel the pain ambaye ameletea watu, ule uchungu ambaye amelilisha watu hapa nje kila mahali. I feel that pain. Asija akaona kuwa alikuwa anafanya mambo mazuri, amepata pesa ndio, kwa kutumia njia mbaya.
Wacha hawa watu wapatikane. Mimi jana niliuliza mashabiki, mnaonaje huyu Chorea afanyiwe nini? Niliona comment kama hizo, au awe kidogo kidogo mpaka aishe. Mwingine akasema sijui apewe passport sijui ya wapi na asirudi. Kwa jameni, ama kitu kingine yenye ni mzuri sana, huyu mtu achukuliwe. Kuna pale ambapo kunakuwa na wale siafu. Unajua siafu? Siafu. Wale siafu wa kuuma, wale wekundu wale. Hey, wenye wakikuvamia usiku, hiyo nyumba haikaliki. Huo usiku utaamuka ukitafuta tile, ukichoma kila mahali kila mahali kama mchawi. Na kuambia wale siafu waende watafutwe kule mahali ambako wanakaa. Halafu wafungwe mikono kwenda juu hivi. Kando na kando kusimamishwe miti, halafu juu mti upite, iwe kitu kingine kama hiki hivi. Yeye afungwe hapa katikati, akiwa anaelekea pale ambapo kwa ile nyumba ya wale siafu. Ateremshwe, halafu mtu achukue chembe apige tu pa, aondoe mchanga kidogo hapo. Halafu mchanga ikishaondolewa, yeye miguu yake ilete iwekwe hapo, afungiliwe hapo. Wale siafu wamuingie, waanze kwa miguu, wamtambae kwenda juu, wamtambae kwenda juu mpaka wafike kwa kichwa, tena wanasunguruka kwenda chini. Yaani ukimwangalia amejaa siafu mwili mzima na amefungwa, hawezi songea, hawezi enda. Nakwambia huyu jamaa hatafiri, yani hatafiri kapain, ataitana majina yote ya wale watu ambao ameua hii dunia, atawakumbuka kwa majina. Anza kusema fulani fulani nilikuwa, fulani fulani nilikuwa, unisamee mahali huko. Atakuwa anaomba watu msamaha wenye hawaoni, wenye alisafirisha wote, atawaomba msamaha. Mahali ataenda kukata roho hivi, mahali ataenda kukata roho hivi, hey, atakuwa ameongea kama ni acha zake zote, ameenda hapo mpaka zimeisha. Anyway, mimi siko na furaha na hawa majambazi. That is why hata ukisikia nikiongea hivi nasema kwa hasira ni hawa watu wamaliziwe. Maana they are doing something ambacho ni kitu mbaya sana. Wanawalilisha watu wao mahali kwingine wakisherehekea, wakifurahikia. Wacha hao watu wamalizwe. The dangerous criminal, mimi ninaona mwisho wake ushafika. Maana ukiletewa mtego wa mwanamke, hey, hapenyi hapa, hapenyi na kuambia. By the way, subscribe. Video nimeandaa nyingi tena sana, safi sinakuja. Tuangalie mpaka hawa watu wote watakapofika mwisho, Chambe wapatikane, Elvis wapatikane, na wale watu wengine mahali fulani ambao wamefinyiliwa hawana haki wapate haki yao. Mungu awabariki. Muwe na siku njema. By the way, ndio kwanza tunaanza.